Karibu katika mfululizo wa riwaya yetu mpya kabisa inayoitwa Mpango Haramu, ikiwa ni sehemu ya pili tu. Utunzi wake Gwamaka Mwamasage na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Tulishia pale Jefu na Eli waliposuka mpango wao madhubuti, na sasa wameshamaliza masomo yao, wako katikati ya safari mbali na nyumbani. Kilichotokea, kurudi wanataka, kusonga mbele wanataka. Je, ni yapi yaliyowakuta kwenye safari yao? Basi ungana na mimi sehemu ya pili na zijazo kwenye kisa hiki cha kufunza Mpango Haramu. Jambo pekee ambalo hawakulifanyia ajizi ni kuaga nyumbani. Kwa hiyo walipewa baraka zote na wazazi wao ili huko waendako wakafanikiwe, ingawa wapo walioshauri wapambane hapa hapa nyumbani, kwa maana msafiri kafiri, lolote linampata wakati wowote. Vijana hawa wawili walitia pamba masikioni. Ambacho watu wengi hawakuelewa si kwamba fursa pekee ndo zinawapeleka ng'ambo. La hasha, ujana pia uliendesha hisia zao. Ile hali ya kuishi ng'ambo iliwafaharisha, makuzi tu. Safari yao ilianza jijini Mbeya kuelekea Dar es Salaam, ambapo walipanga pawe ndio kituo cha kuondokea. Tayari walishafanya mawasiliano na rafiki wa kaka yake na Eli anayeishi nchini Norway, ambaye kwa sasa yupo jijini Dar kwa mapumziko. Alifahamika kwa lakabu ama jina lake lingine Kaka Zungu. Uwepo wake uliwafanya vijana wakadhani huu ndio mwanya pekee. Waliamini watafanikisha mchakato wao kirahisi kwa msaada wake, na yeye aliwaaminisha hivyo kwa sababu tayari alikuwa mzoefu na safari za ughaibuni. Mwanzo mpango wao ulikuwa kuzamia Marekani ama Uingereza. Ni yeye aliwashawishi kwenda Norway kwa maana kwamba maisha ya huko ni rahisi. Akawachosha kwa michapo ya maslahi kede kede na manono yapatikanayo ghaibuni, udenda ukawatoka. Aliwasisitiza wajipange kwa gharama juu ya taratibu zote zitakazowawezesha kupata ruhusa ya kutoka na kuingia nchi nyingine, kwa maana ya pasipoti na visa. Wao wanajua walifanya nini mpaka wakapata pesa hiyo, nayo haikuwa nyingi sana. Ni kiasi kisichozidi 150,000 kwa kila mmoja. Miaka 5 inatosha kurudi na utajiri, Jefu alimwambia Eliabu wakiwa garini. Safari inaendelea. 5 mingi, Eli akakazia. Kisha Jefu akatazama saa, ilikuwa inakimbilia majira ya saa 8 mchana. Ndio kwanza walikuwa wanakitafuta kituo kikuu cha mabasi Morogoro, Msamvu. Mpigie Kaka Zungu mjulishe mahali tulipo, Jefu akamwambia Eli, akimaanisha ampigie rafiki wa kaka yake ambaye ndiye angewapokea mara tu watakapokanyaga ardhi ya jiji. Hakupinga, akampigia, wakaongea kidogo akakata. Yuko tayari, Eli akajibu na kujigesha tena. Muda wote wa safari yeye alilaza kiti kidogo, halafu akauchapa usingizi. Safari ikaendelea kimya kimya, kila mmoja akitafakari lake. Saa 12 jioni iliwakuta katika lango la kituo cha mabasi Ubungo. Kwa upande wao waliona ni kama safari ya kuingia Norway ilishaanza rasmi. Wakashuka kisha wakasimama pahali salama kwao, maana walishaamini kwamba jijini Dar ukikaa vibaya wahuni wanakupora kijanja sana, halafu mchana kweupe na hakuna atakayekusaidia. Wakaanza kuangaza huku na huko, walitegemea kumkuta akiwasubiri hapo, hawakumwona. Niko mbali kidogo wadogo zangu, nilipata dharura kidogo, msisogeze hata unyayo hapo, aliongea mfululizo Kaka Zungu kama cherehani bila kutoa nafasi ya kujibiwa, kisha akakata simu. Kaka Zungu hajawahi kuacha Uswahili Uswahili, akajisemea Eli kwa namna ya kukereka, lakini atakuja tu, Jeff akachagiza.
Muda nao ulikwenda matiti. Waliwasili pale stendi majira ya saa 12 jioni, lakini sasa ilikuwa inakwenda saa 1 jioni hata asitokee. Hawakuwa na mashaka wala maswali, walimwamini Kaka Zungu, kwani walifahamu ni rafiki wa kaka yao, hivyo asingeweza kuwaingiza mjini. Walifahamu anajimudu kiuchumi, hana sababu ya kukimbia jukumu la kuwapokea vijana wawili tu, tena wapita njia. Kiza kilianza kutanda taratibu. Bado hawakujali, lakini uchovu wa safari ndio uliwasumbua. Wakapata wazo kujisogeza katika lango la kuingilia watu ndani ya kituo ili kama anatokea wamdake juu juu. Wakati wote Eliabu alitazama simu kama iliita bila kuisikia, akaishia kuambulia patupu. Hakuna simu iliyopigwa. Wakaendelea kusubiri. Ilipotimu saa 2 kasoro dakika chache tu simu iliita. Haraka Eli akaichomoa kutoka mfukoni na kutazama namba ya mpigaji. Alikuwa Kaka Zungu. Haraka akabofya kitufe cha kupokelea, tayari simu ikiwa mdomoni usawa wa kisemeo. Sikiliza mdogo wangu, mnaliona hilo lango la kutokea? Tokeni kupitia hapo, halafu nitawaelekeza mahali nilipo, sio mbali sana, ni kiasi cha mita 200 hivi. Usikate simu. Akaongea tena mfululizo. Kaka Zungu huyu bwana sijui ni ughaibu ulimharibu ama vipi? Tamaduni ndogo ndogo za Kiswahili zilishampotea kabisa. Yeye anaweza kuanza mazungumzo yawe ya simu ama ya ana kwa ana bila salamu, ama akakata bila upande wa pili kujibu maelekezo. Hata lafudhi yake ilibadilika kutaka kufanana na ya Kizungu. Kwenye simu aliendelea kuelekeza huku Jefu na Eli wakifuata uelekeo aliotaka wakamkute. Baada ya kutembea kwa kufuata maelekezo ya Kaka Zungu kwa kitambo, mwishowe akawaelekeza waingie uchochoro mmoja ambao endapo wangetokea upande wa pili ndipo alipokuwa. Hatua chache tu baada ya kukabili huo uchochoro, kilitokea kitu cha ajabu sana. Ghafla hawa vijana wawili walijikuta wamezungukwa na kundi la vijana mbele na nyuma. Hakuna upenyo wa kutokea. Haraka wakahisi harufu ya shari. Jefu utotoni mwake amepata kujifunza sanaa ya mapigano ya kujihami japo kwa uchache tu, hivyo alikuwa mwepesi sana. Bila kujiuliza akawavumishia mateke mfululizo, wakamwelekea mmoja wa wahuni waliokuwa mbele yao. Yule bwana aliyekwepa na kumnyuka ngumi ya tumbo almanusura atapike karanga na maji ya matunda aliyokunywa wakati wa safari. Akabonyea kusikilizia maumivu. Mkora mwingine kutoka nyuma yake akaja mbio mbio na kumtia kitanzi cha mkono. Jefu hakujikawiza, akadidimiza meno katika mkono huo huo uliodhibiti shingo yake. Jamaa akatoa mguno wa maumivu, lakini kwa sauti ya chini. Mjinga kaning'ata, akagulia huku ameukamata mkono wake kwa maumivu. Hapa adui wakaelewa tatizo ni nani kati ya hao vijana wawili. Wakora wakamvaa Jefu wangu wangu na kushusha kipigo cha haja mpaka walipohakikisha hajimudu, ndipo wakamwachilia akizagaa chini hoi. Ni kitendo cha haraka sana. Eli bado alipigwa na bumbuazi kwa kilichokuwa kinatokea, haelewi afanya nini. Na kwa bahati mbaya, maskini wa Mungu, yeye huwa hana ujanja linapokuja suala la purukushani, ikizingatiwa naye pia alishadhibitiwa, hana namna. Tayari mkosi huo. Ajinong'oneza akiwa mikononi mwa vijana wakora ndani ya kabali matata sana, ncha ya bisibisi ikiwa mbavuni. Mkabaji akazungumza kwa sauti ndogo lakini makini na madhubuti sana. Tulia, toa kila ulicho nacho, kinyume na hapa na mwaga utumbo wako. Ni hali hiyo hiyo alikuwa anapitia Jefu. Kuachwa pale chini ingeleta shida. Alizoleazolewa akajazwa mikononi mwa mkora mmoja. Hawa vibaka ungeweza kufikiri wamepata mafunzo maalum ya kazi hiyo kwa jinsi walivyoendesha shughuli yao kwa haraka na kwa pamoja, huku wenzao waliobaki mbele na nyuma wakitazama usalama wao. Hata hivyo, kiza kilishatanda. Wapita njia waliopita umbali wa mita 100 wasingegundua mchezo uliokuwa unaendelea mahali hapo. Hata hivyo, binadamu wa jiji la Dar si wazingatiaji, inawezekana walijua kilichoendelea na wasijishughulishe.
Ilipata kutokea wakati fulani ambapo mtu alitobolewa macho mbele ya halaiki na hakuna aliyeingilia kati. Vijana wawili kutoka mkoani wakanyongea kwa fadhaa. Hawakuwa na ujanja zaidi ya kutii maelekezo, maana muda ulivyokuwa unasonga ndivyo kabali makoni mwao zilivyozidi kukazwa na ncha za bisibisi kuzamishwa taratibu mbavuni na kuzalisha maumivu. Hawakuweza kutoa japo sauti kuomba msaada ambao hata kama wangeomba hapakuwa na hakika ya kuupata. Basi wakainua mikono juu kujisalimisha. Kilichofuata ikawa ni kupekuliwa kama mateka. Kutahamaki, waliporwa kila kitu. Halafu vibaka wakapotea mbele ya upeo wa macho yao kwa kasi na uelekeo usioeleweka. Jafari na Eliabu walibaki na yaliyositiri mwili pekee, wakiendelea kuzubaa pale. Ghafla Kakazungu akatokea mbio mbio kuwasogelea mahali walipo ndani ya tahamaki ya kilichotokea bila fahamu kamili. Naam, tuweke kituo sehemu ya pili. Safari tumeiona, matumaini yao yote yamepeperuka siku ya kwanza tu kulikanyaga jiji la Dar es Salaam. Je, safari ya Norway ipo? Ni mkosi gani tena uliowakumbwa vijana wenye ndoto kubwa? Sasa hata kile kiasi kidogo walichokuja nacho kwa ajili ya kupata msaada nacho kimechukuliwa na vibaka. Eli na Jafari ama Jefu watatoboa? Ukumbuke tu huu ni Mpango Haramu. Hadithi hii ya kusisimua imeandikwa kwa weledi na mwandishi Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa kwa sauti adhimu na Hussein Omary Molito. Tuungane katika sehemu ya tatu kujua ni kipi kilichojiri. Fale tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, na kama tayari bonyeza kengele, maana hiyo itakufanya upate notification kwa kila hatua inayofuata. Kwa kila post tutakayoweka utapata notification. Nikutakie ufuatiliaji mwema.